Chepe, kuna nini huko? Babu, achana naye. Huyo malaya tu. Tuzetu ndani. Wa kaka, sijajua dhamira yako nini kumuingiza umalaya ndani.
Hebu punguza jazba kwanza. Alafu tazama hali ya huyu mwanamke. Inaonyesha fika kuna jambo limeweza kumkuta.
Chepe, wewe utakuponza huo. Oh.
Unaitwa nani?
Naitwa Ashura.
Unavyoonyesha unajiuza.
Ni kweli, lakini imenibidi nifanye hivyo.
Hamna lolote kaka. Inaonyesha ni mzoefu.
Hebu ngoja kwanza Konzi. Ehe, endelea.
Nimetokea Morogoro, wilaya ya Ifakara, kijiji cha Kikwawila. Nilikuja Dar kutafuta maisha. Na siku 7 tangu nije, lakini sijafanikiwa kupata kazi yoyote. Siku ya 5 nilipofika, kiasi changu kidogo cha pesa nilichokuja nacho kiliniishia. Ndipo nilipokutana na dada wakanishauri nifanye kitu hichi.
Mpya hiyo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo si maelewano tu. Elewaneni wenyewe.
okay, mwite.
Ashura, njoo. Changamka.
Mambo.
Poa.
Shilingi ngapi?
Mbona niangalie mjini hapa, changamka dada. Vipi?
15,000.
15,000? Okay. Ondoka naye basi.
Poa basi.
Fresh. Zetu. 15 nyingi. Tuli.
Ah! Niache. Niache.
Tuli. Tulia. Baba saidie basi.
Please. Please.
Hatuna kiasi kikubwa sana, ila nina imani kitakufikisha nyumbani ukiwa salama.
Na mengi ya kusema, ila basi.
Mimi nafikiri tunaweza kuondoka.
Sitokuja kusahau kwa wema ulionitendea.
Naitwa Ashura, kama nilivyosema hapo mwanzo. Siwezi kusahau usiku uliopita. Nimejifunza mengi na sasa narudi nyumbani kumtazama mama yangu. Bora nirudi kulima na kutafuta nikiwa na uhuru wa nafsi. Hili ni darasa kubwa sana. Asante Mungu wangu, asante sana.